Jamani, tumeingia mwezi Oktoba, tumeumaliza mwezi Septemba. Mwezi Oktoba ni mwezi ambao nilizaliwa miaka mingi sana huko nyuma. So mwezi huu jamani ni birthday yangu na ni tarehe 9 ya mwezi Oktoba, Oktoba 9. Tutakuwa nasherehekea mfano wa siku yangu ya kuzaliwa. Kuanzia sasa hivi jamani, nakaribisha zawadi na zawadi zote zitumwe kwenye namba. Nawekea mpaka namba jamani. Msije mkasema Middle Simba hujatuwekea namba ya kutumia zawadi. Na zawadi ni zawadi, right? Ila zawadi ya pesa waga inanoga nyie. Jamani, namba ni hapo 0767335755. Ukipenda kwa maelezo zaidi unaweza kunicheki WhatsApp. Jamani, leo ni ofa. Hiyo yote ni kutafuta zawadi kuelekea mfano wa siku yangu ya kuzaliwa au birthday yangu. As normal as usual, mnajua kila tunapoingia mwezi fulani, mwezi Oktoba huu, lazima takupa orodha ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi ulioisha, na sasa hivi mwezi ulioisha ni mwezi Septemba.
Mambo ya zamani yalishapita, maisha mengine
Wenye wivu wasijinyonge, ila wapigwe shoti wafe.
Yala, yala.
Gigi onanana, umuziki na uweza kuimba na kucheza. Wewe ndio mapainkiller, nashinda tapanado. Umejaa hadithi kunja hadithi njoo, utamu kolea.
Nimemnyosha wangu Yuda, vyake vitamu najipakulia.
Bila shaka watu wengi mnataka kujua msanii gani na msanii gani na msanii gani yupo kwenye hii top 10. So kaa kwa kutulia, alafu nisikilize hapa mwanzo mpaka mwisho. Nafasi ya 10 atakuwa ameshika nani? Nafasi ya 9 atakuwa ameshika nani? Nafasi ya 8 atakuwa ameshika nani? Nafasi ya 7 atakuwa ameshika nani? Nafasi ya 6 up to nafasi ya kwanza atakuwa ameshika nani? Kaa kwa kutulia. Kabla sijakupa orodha ya mwezi Septemba, hebu naomba nikupe orodha ya mwezi wa 8. Tujikumbushe kidogo mambo yalikuwaje kuwaje. Mwezi wa 8 au mwezi Agosti ilikuwa kama ifuatavyo. Nafasi ya 10 alikuwa anashika Darasa, nafasi ya 9 akawa anashika Ibra, nafasi ya 8 akawa anashika Lavalava, nafasi ya 7 akawa anashika Nandy, nafasi ya 6 akawa anashika Alikiba, nafasi ya 5 akawa anashika Zuchu, nafasi ya 4 akawa anashika Mbosso, nafasi ya 3 akashika Harmonize, nafasi ya pili akashika RAYVANNY na nafasi ya kwanza akashika Diamond. Vipi kwa mwezi huu? Mambo yakoje yakoje? Kaa kwa kutulia alafu nisikilize mwanzo mpaka mwisho. Bila kupoteza muda tuanze na nafasi ya 10. Nafasi ya 10 kwa mwezi Septemba imeshikwa na Ibra. Ye tunaambiwa kwamba na jumla ya views 1,800,000 kwa mwezi Septemba. So anakamata nafasi ya 10. Idadi hiyo ya watazamaji aliyoingiza kwa mwezi Septemba imemwezesha kukamata au kuingia kwenye orodha hii ya wasanii 10 waliotazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Septemba. Nafasi ya 9 imeshikwa na Juma Jux. As you know, mwezi wa 9 ameachia ngoma kama Sina Neno, so imemwezesha pia kuingia kwenye hii top 10. Mara nyingi amekuwa akikosa asipoachia ngoma. Anaingia kwenye top 10 akiwa na jumla ya views kwa mwezi wa 9 peke yake milioni 3.9. Hongera sana Juma Jux. Nafasi ya 8 inashikwa na msanii wa muziki kutokea record label ya WCB Wasafi anaitwa Lava Lava, Mr Lovebite. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi wa 9 peke yake, I mean mwezi Septemba, ameingiza jumla ya views milioni 3.93, so amemzidi Jux point 2 hapo. Anashika nafasi ya 8 kwenye orodha hii ya wasanii waliotazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Septemba. Nafasi ya 7 inashikwa na Nandy, msanii huyu ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava, licha ya kuwa msanii wa kike lakini anapambana na anafanya vizuri sana. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Septemba peke yake ameingiza jumla ya views milioni 4.28 kwa mwezi Septemba peke yake na kushika nafasi hiyo, anamaanisha nafasi ya 7. Nafasi ya 6 inakamatwa na Ali Kiba, msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri sana.
Kwa mwezi Septemba tunaambiwa kwamba ameingiza jumla ya views milioni 6.12 kwa mwezi Septemba peke yake. Jamani, hapa hakuna bla bla. It's all about numbers and numbers always don't lie. Huo msemo waga na usema kila siku. Alikiba ameshika nafasi ya sita. Hongera sana Alikiba kwa kuweza kushika nafasi za juu kabisa kwenye orodha hii. Hii ni baada ya kuingiza jumla ya views milioni 6.12 kwa mwezi Septemba peke yake. Tunaenda kuangalia wale wasanii watano waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Septemba au mwezi wa 9. Nafasi ya tano inakamatwa na anaitwa ZUCHU all the way kutoka WCB Wasafi. Tunaambiwa kwamba kwa mwezi wa 9 peke yake, I mean mwezi Septemba, ameingiza jumla ya views milioni 11.1. Hongera sana ZUCHU. Nafasi ya 4 inakamatwa na msanii wa muziki kutoka record label ya Wasafi, tena anaitwa MBOSSO Khan Mbosso Mshedede. Ya tunaambiwa kwamba kwa mwezi wa 9 peke yake, I mean mwezi Septemba, ameingiza jumla ya views milioni 11.3. Hongera sana MBOSSO. So MBOSSO na ZUCHU wote wanatokea record label ya Wasafi. Nafasi ya tatu inakamatwa na msanii wa muziki kutokea record label ya Konde Music Worldwide na ni CEO wa record label hiyo anaitwa HARMONIZE. Yeye tunaambiwa kwamba kwa mwezi Septemba peke yake ameingiza jumla ya views milioni 13.9. Makofi mengi sana kwake tafadhali. As normal as usual, wale wasanii watatu waliofanya vizuri zaidi kwenye orodha hii tunawapigia makofi ya kuwapongeza. So HARMONIZE anakamata nafasi ya tatu akiwa na jumla ya views milioni 13.9. Nafasi ya pili inashikwa na RAYVANNY Vanny Boy kutoka record label ya Wasafi kwa mara nyingine tena. Makofi mengi sana kwake tafadhali. RAYVANNY amekuwa akishika nafasi ya pili kwa muda sasa, amekuwa akimzidi HARMONIZE kwa miezi na miezi na miezi. So mwezi huu pia, I mean mwezi uliomalizika mwezi Septemba, ameshika nafasi ya pili akiwa na jumla views milioni 21.3. Hongera sana RAYVANNY aka Chui kwa kuweza kushika nafasi ya pili kwenye orodha hii. Tukamwangalie yule msanii ambaye amekamata nafasi ya kwanza. Bila shaka atakuwa na niliu. Atakuwa na niliu. Atakuwa na niliu. Ebane, nafasi ya kwanza inakwenda kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava DIAMOND PLATNUMZ aka Simba. Makofi mengi sana kwake tafadhali. DIAMOND PLATNUMZ anakamata nafasi ya kwanza akiwa na jumla ya views milioni 38.1. Huyu jamaa as normal as usual, hii nafasi huwa ni kama yake hivi. Kila mwezi amekuwa akishika nafasi ya kwanza katika hii orodha. Nadhani wale watu ambao wananifuatilia vizuri wanafahamu hilo. So mwamba kama hana mpinzani hivi wa kumtoa kwenye hiyo nafasi yake, I mean nafasi ya kwanza. Hongera sana DIAMOND PLATNUMZ kwa kuweza kushika nafasi ya kwanza kwa mwezi Septemba kwa mara nyingine tena. Ni mteteaji mzuri sana wa nafasi yake. So hiyo ndio orodha jamani ya wasanii 10 waliofanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube kwa mwezi Septemba, mwezi ambao umemalizika. How about kwa mwezi Oktoba? Kaa kwa kutulia, nitakuletea hapa hapa kwenye chimbo nambari 1 kwa habari zote za burudani na nyingine nyingi ambazo unazifahamu. Hapa ndo mahala pake. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Jamani, msisahau zawadi ya birthday tarehe 9 ya mwezi Oktoba, mwezi huu huu, birthday ya Middlesimba. Jamani, bye bye till the next time.